Yes, shalom. Mungu awabariki sana popote pale mlipo. Watu wa Mungu, kuna watu ambao they experience vitu vya tofauti tofauti kwenye maisha yao, especially linapokuja swala la mafanikio. People experience different battles. Kuna wale ambao kila linapokaribia swala la mafanikio wanapita kwenye battle after battle, battle after battle. Kuna wale ambao kila wakati linapokuja swala la mafanikio, wakitaka kupokea yale mafanikio, kitu fulani kinakuja kinawanyang'anya hayo mafanikio. Wakienda kwenye opportunity ambazo zinakaribia kuwafanikisha, kuna kitu kinakuja kinaondoa zile opportunity. Wanapofika tu kwenye ile opportunity, ni kama ile opportunity inapotea. Kuna wengine vita inakuwa ni kubwa sana kila wanapofika kwenye mafanikio. Yesu anaona kabisa haya ni mafanikio na wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, wanakutana na vita kubwa sana, wanatumia nguvu zao nyingi kujaribu kupambania yale mafanikio wanayoyaona, wanapambana na kupambana na kupambana, mwisho wanakuja kukuta ni sifuri, hakuna kitu chochote walichopata, hata nguvu zao na juhudi zao hakuna chochote walichokipata. Kuna wale wanaopambana na lost opportunities, ni fursa wanazipoteza, wanazipoteza, wanazipoteza kila wakati, wanazipoteza, wanazipoteza. Kitu kimoja naweza nikakisema, watu wa Mungu, maisha ni ya kiroho, mafanikio pia ni ya kiroho. Watu wa Mungu, kama hautaweza kufanya vita ya kiroho kuhusiana na mafanikio au maisha unayoyatafuta, wewe utakuwa ni mtu wa kupoteza siku zote. Watu wote walioweza kushinda vita ya kiroho ni watu hao walioweza kupata mafanikio kwa namna ya mwilini. Umbali ule utakao kwenda kwa namna ya kiroho ni umbali huu utakao kwenda kwa namna ya mwilini. Kwa kusema haya yote ninataka kusema nini? Leo jioni hapa Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku tuna maombi maalum kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kipengele hiki cha mafanikio. Kuna watu ambao they are fighting voices. Kuna sauti zinakuja zinasema hautaweza kufanikiwa. Kwa mfano, wakati Kaini amemuua Abel, maandiko anasema kuna sauti ya kiroho ilikuwa inakuja, ilikuja na kuanza kumwambia Kaini, hautaweza kufanikiwa wewe kwa sababu ya umeniua. Kuna sauti ilikuwepo ya kiroho inasema hautaweza kufanikiwa wewe kwa sababu umeniua. Sasa wakati mwingine zinaweza zikawa ni background voices za kule tulikotoka, wakati mwingine ni background za kule kwa wazazi wetu, yale yaliyofanywa na wazazi wetu. Kila tukifika kwenye mafanikio tu zile sauti zinakuja zinasema hapana, hautaweza kufanikiwa wewe kwa sababu ya kile ambacho wazazi wako walifanya, na wewe unaendelea kupambana tu kwa namna ya mwilini. Wakati mwingine watu wa Mungu, kama kwa Kaini ni ile damu ya Kaini ilikuja ikasema hapana, wewe hautaweza kufanikiwa kwa sababu umeniua. Wakati mwingine ni zile mimba ulitoa, wewe unaendelea kung'ang'ana tu kwenye maombi, unaendelea kung'ang'ana tu kwenye mafanikio. Ukifika kwenye mafanikio pale ambapo unataka kitu fulani kinataka kutokea, yale mafanikio yanapotea. Kumbe kuna sauti ya wale watoto uliowaua kiroho inakuja inasema hapana, kwa sababu uliniua hautafanikiwa. Kuna vitu vingi watu wa Mungu viko nyuma ya sisi kuto kupoteza. Watu wa Mungu, kuna watu wamestaki, kuna watu wamestaki kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Where you are, you are not supposed to be there. Hapo ulipo hukupaswa kuwa hapo. Lazima ujiulize ni nini kinanizuia, kwa nini nashindwa kwenda kwenye mafanikio ninayoyaona. Nasema tena, leo jioni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku, kama uko Dar es Salaam, usikose haya maombi ya vita ya mafanikio. Ni nafasi ya kutoka tena tulipo kwenda sehemu nyingine, ni nafasi ya kutafuta zile fursa, ni nafasi ya kuyaleta mafanikio yetu kwenye mikono yetu. Saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku ni leo, Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. I can't wait to see you. Ninajua kabisa kwamba hii siku imeandaliwa kwa ajili ya mtu mmoja. Kuna mtu mmoja Mungu anataka kumfungua kwa nguvu ili aweze kuona mafanikio yake 2026. That person is you. Nasema tena, huyo mtu ni wewe, na leo ni siku yako ya kufunguka. Kama kilio chako kikubwa ilikuwa ni Mungu nifanikishe, leo lazima tutakitimiza hicho kilio. Tukutane Dar es Salaam saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku, Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Hakuna kiingilio, share.